Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Leo tumeshuhudia dakika 90 za mtanange wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo wa sita katika ligi kwa pande zote mbili, Simba pamoja na Yanga. Darby ya leo Yanga pamoja na Simba, mchezo uliomalizika kwa timu zote kufungana bao 1-1, kama nilivyokuambia kwamba ni mchezo wa sita kwa timu zote mbili, huku ikiwa timu nyingine zimecheza mzunguko wa saba, mzunguko wa nane, lakini Simba na Yanga zenyewe bado zilikuwa mzunguko wa tano na leo zimecheza michezo ya mzunguko wa sita. Na mchezo huu tumeshuhudia dakika 45 ndo zimeamua. Dakika 45 za kwanza timu zote zimefungana bao 1-1. Sasa msimamo wa ligi kuu baada ya mchezo wa leo wa Darby, msimamo wa ligi kuu leo tarehe 23 ya mwezi wa 10 mwaka 2022 uko kama ifuatavyo. Timu ya kwanza ni Simba Sports Club, wamecheza michezo sita, wana jumla ya pointi 14. Timu ya pili ni Yanga Sports Club, wamecheza michezo sita, wana jumla ya pointi 14. Hapa tukitazama Yanga na Simba zinalingana point, tofauti ni mabao mawili tu. Timu ya tatu KMC FC wamecheza michezo 8, wana jumla ya pointi 13. Timu ya nne ni Mtibwa Sugar, wamecheza michezo 8, wana jumla ya pointi 12. Timu ya tano ni Azam FC, wamecheza michezo 7, wana jumla ya pointi 11. Timu ya sita ni Singida Big Stars FC, wamecheza michezo 7, wana jumla ya pointi 11. Azam na Singida wanatofautiana tu mabao ya kufunga na kufungwa, lakini zote zina pointi 11. Lakini pia timu ya saba ni Namungo FC, wamecheza michezo 7, wana jumla ya pointi 11. Hapa na Namungo naye na Singida na Azam, timu zote zinalingana pointi na mabao, ila zinatofautiana mabao ya kufunga na kufungwa. Timu ya nane Ruvu Shooting FC wamecheza michezo 8, wana jumla ya pointi 10. Timu ya tisa Geita Gold FC wamecheza michezo 8, wana jumla ya pointi 10. Geita Gold na Ruvu Shooting zinatofautiana mabao, lakini zote zina point 10. Timu ya 11 Mbeya City FC wamecheza michezo 7, wana jumla point 9. Timu Mbeya City FC ya 10 wamecheza michezo 7, wana jumla point 9. Timu ya 11 Tanzania Prisons Sports Club wamecheza michezo 7, wana jumla point 9. Hapa ukitazama Mbeya City na Tanzania Prisons zote zinalingana point 9 kwa 9, tofauti ni mabao ya kufunga na kufungwa. Lakini pia timu ya 12 Coastal Union FC wamecheza michezo 7, wana jumla point 8. Timu ya 13 Kagera Sugar FC wamecheza michezo 8, wana jumla ya point 8. Tofauti ya Coastal Union na Kagera Sugar ni mchezo, lakini pia na mabao ya kufunga na kufungwa. Timu ya 14 ni Ihefu Sports Club wamecheza michezo 7, wana jumla ya point 5. Timu ya 15 ni Polisi Tanzania FC wamecheza michezo 8, wana jumla ya point 5. Timu ya 16 na ya mwisho Dodoma Jiji FC wamecheza michezo 7, wana jumla ya point 5. Ukianza kwa Ihefu Sports Club, Polisi Tanzania na Dodoma Jiji, timu zote zinalingana point, tofauti ni mabao ya kufunga na kufungwa sambamba na michezo. Ila mabao ya kufunga na kufungwa ndio yanawatofautisha katika nafasi. Huo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania baada ya mchezo wa leo wa Darby kati ya Yanga na Simba, mchezo uliomalizika kwa timu zote kufungana bao 1-1. Msimamo huu unauzungumziaje? Share kwenye upande comment ya comment section. See you next time. Bye bye.